Karibu katika mwendelezo wa masomo ya siku 40 za kutafuta uamsho wa kiroho na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo siku ya 7, na kichwa cha somo kinasema kuhisi uhitaji wetu wa kiroho. Tuombe. Baba Mungu wetu unayetupenda, tusaidie tukahisi uhitaji wetu wa kiroho katika maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu. Amen. Kitabu cha Luka 18 mstari wa 13. Luka 18:13 anasema, na yule mtoza ushuru akasimama kwa mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, Mungu uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Tunapaswa kuwa mara nyingi katika maombi. Tazama, mtoza ushuru huyu alijiona kwamba ni mdhambi, anaomba, anamlilia Bwana, anajipiga kifua akisema, Mungu naomba uniwie radhi, maana mimi ni mwenye dhambi. Ndugu zangu wapendwa, kumiminwa kwa Roho wa Mungu kulikuja baada ya maombi ya kina katika maisha ya wale mitume. Unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4, anasema wote walikuwa pamoja mahali pamoja, ghafla sauti ikasikika kutoka mbinguni kama upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto, zikawakalia kila mmoja wao, wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ni baada ya maombi ya dhati, hawa watu ambao walikuwa wamekusanyika, walikusanyika ili kutafuta uso wa Bwana, walikusanyika ili kujichunguza maisha yao, walikusanyika na hitaji lao lilikuwa ni kubwa, kumlilia Bwana kwa ajili ya upako mtakatifu, uwezo mtakatifu, ili kuweza kuwasaidia kushinda udhaifu na kazi kubwa ambayo ilikuwa mbele yao. Ni baada ya maombi ya unyenyekevu, baada ya kujisikia kwamba hawastahili, hawafai, hawawezi kwa nguvu zao, ndipo walipojinyenyekeza, wakashuka chini, wakaomba nguvu na uweza kutoka juu. Ndugu zangu wapendwa, ili tupate nguvu kutoka juu, lazima tujihisi ya kwamba hatuwezi kwa nguvu zetu. Lazima tuone ya kwamba hatuna msaada kwa jitihada zetu, hatuwezi kufika mbali. Ndivyo tutakavyoona uhitaji mkubwa wa kumtafuta Bwana katika maisha yetu. Kwa hiyo hawa wanafunzi wa Yesu, mitume wa Yesu, walihisi uhitaji wa kiroho, na walipoingia katika maombi ya dhati wakaomba nguvu, kwa sababu walijiona hawawezi. Ndugu zangu wapendwa, shida kubwa wakati fulani ni kujiona tunaweza, ni kujiona tunafaa. Ukweli ni kwamba Yesu alisema kwamba nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi. Hatuwezi kupata jambo lolote bila msaada wa Yesu. Kwa hivyo lazima tujisikie uhitaji, lazima tujihisi ya kwamba sisi ni wadhaifu, tunahitaji zaidi Roho wa Mungu ili aweze kutuongoza katika maisha yetu. Kwa hivyo tunapaswa kunyenyekeza, tunapaswa kumtafuta kwa bidii. Hitaji letu kuu ni kumwomba Bwana amwage nguvu yake katika maisha yetu. Mitume hawa waliomba kwa bidii sana ili upendo wa Kristo umwagike katika mioyo yao. Sijui ni mara ngapi tunaomba kwa bidii ili upendo wa Yesu uingie katika mioyo yetu. Sijui ni mara ngapi tunaomba kwa bidii ili nguvu ya Mungu iongoze maisha yetu. Sijui ni mara ngapi tunaomba kwa bidii ili dhambi fulani ife katika maisha yetu. Lakini kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kile ambacho kilikuwa na kipingamizi cha tabia kinatakaswa kupitia kujitoa na kujikabidhi chini ya Roho wa Kristo. Ubinafsi wote unafukuzwa, husuda inafukuzwa, maovu yote yanang'olewa mbali. Mabadiliko makubwa yanafanyika katika moyo. Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama haya hakuna sheria. Hiyo ni Wagalatia 5:22 na 23. Tunda la haki hupandwa katika amani kwa wale wafanyao amani. Yakobo 3:18. Hawa mitume walikuwa na uhitaji wa Roho wa Mungu na walipoomba walipatiwa. Tunapaswa kuona uhitaji wa Roho wa Mungu. Tuombe kwa bidii, tumlilie Mungu kwa maombi ya dhati, sio maombi ya kujiinua, la. Tazama, mtoza ushuru akasema, mimi ni mdhambi, uniwie radhi, uniwie radhi. Anajipiga kifua. Tuwe na maombi ya kujinyenyekeza. Acha maombi ya kujiinua, hatustahili mbele za Bwana. Omba maombi ya kujinyenyekeza ili uweze kupata nguvu kutoka juu. Unapotafakari somo hili, je, umejifunza nini katika somo hili? Angalia ni mapungufu gani ambayo yanaonekana katika maisha yako. Je, unajiona kwamba unaweza au unajihisi ya kwamba unahitaji uongozi wa Roho wa Mungu, kwamba wewe peke yako hauwezi? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho ndani yako, ndani yangu na ndani ya kanisa. Omba Mungu atupatie uwezo wa kutambua mapungufu yetu ya kiroho ili tuweze kuona ni kwa namna gani tunamhitaji zaidi katika maisha yetu. Tuombe tunapohitimisha somo hili. Baba na Mungu wetu mwema, tunaomba ukatusaidie tukaweze kuona upungufu wetu, tukaweze kuona kwamba peke yetu hatuwezi, isipokuwa tunahitaji nguvu kutoka kwako. Tusaidie, tusaidie Roho yako Mtakatifu akatuongoze na akatawale maisha yetu. Tumeomba na kushukuru kupitia jina lako Yesu.